Imetoka ni yeye ameng'eng'ana.
Amen.
Na ninafurahiaga sana kwa huyu mama Mshunami kwa sababu, haleluya, alikuwa mwerevu na alikuwa na uwezo wa kunenea mume wake na aweze kukaribisha mwanaume kwake.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui wanawake wa siku ya leo tunaweza kufanyaje ndiposa wazee watuamini ati mũndũrũme ũreka gwakwa si mpango wa kando tuko na yeye. Ni mtu wa Mungu tu tunampea hifadhi.
Amen.
Ndiposa aweze kukaa hapa kwetu kwa sababu tumeona ni mtu wa Mungu.
Amen. Amen.
Kwa sababu kitu ya kwanza kama ni leo ni lazima Bwana angeshuka.
Amen.
Kwa sababu mienendo yetu haifai.
Amen.
Hatutafuti Mungu na njia ya ukweli.
Amen.
Kuna mambo tuko nayo isiyoambatana na Mungu.
Amen.
Lakini sio sisi wote.
Amen.
Tondu ndo mwe huyu mama alikuwa ndani yake ni mwenye anajua Mungu.
Amen.
Na ni Mungu mtu alikuwa anataka ana uwezo wa kupeana. Na zaidi ya yote kuangalia watu wenye wanajua Mungu na sio wote, kwa sababu kulikuwa kumepitwa na watu wengi sana.
Amen.
Ta rĩu Njoroge mũthenya wa mũthĩ ũkore mũndũ ũgwĩtwo Pastor Lea akikwambia anataka mpee baba Koi nafasi ya kwenu ajengewe kanyumba.
Amen.
Hata hivyo hamjengi kanyumba kachini, mnajenga kajuu. Kwa hivyo kalikuwa na gharama. Na nitakuja kunena kuhusu gharama ya mambo zile tunafaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ni lazima watu wengine unakipeana unauliza ndiranengera mũhunjia niĩ nĩndĩaga kĩu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa ninasema anatuambia tununuage unga ya Fare na sisi tunanunuaga. Tunakulaga hiyo. Anasema tununuage sukari ya Mumias tunakunywaga hiyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mwanamke Mshunami alitoa kauli ya kuwa wanalala chini lakini wanajengea mtu wa Mungu nyumba ya juu.
Amen.
Wakati utajuaga vitu zenye zinafaa ikutetee, hautakaaga hivi ukipima asubuhi.
Amen.
Nimutwarire kuo teno kana ikare. Bwana asifiwe.
Amen.
Juu hata singine unaona wengine wakisimama hapa walikaa chini kwanza kuangalia na kupima. Ndathi gũte harĩa kĩgongona nĩcitona ndingĩrĩa. Na hivyo ukitoka hapo hivyo unatoka kwa madhabahu. Hiyo yenye ulichema inakutangulia kwako. Wakati tutajua na tujielewe.
Amen.
Kuna mambo tutatenda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akajengea Mungu, akajengea mtu wa Mungu nyumba ya juu. Asipojua ya kuwa hiyo ndio itamtetea mtoto apatikane.
Amen.
Lakini hii baraka juu mzee hakuijua na kuwa connected na Mungu na Roho Mtakatifu wa Mungu, hakejuaga mtoto akigonjeka aliyeto mahali aliyetoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mtoto alipolia kichwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna watoto wengi sana na kuna baraka zetu nyingi sana zimeuliwa na watu, manake mahali zinaweza ponea na watu wenye wanaweza fanya zidumu, hatujui mahali baraka ilitoka.
Amen.
Aiwama tuine.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Manake neno la Mungu linasema wakati huu mtoto alipogonjeka, baba kaambia baba yake anaumwa na kichwa.
Amen.
Baba yake hakuwa na uwezo wa kuponya ule mtoto.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kama leo, siku ya leo, na ninaomba mnisikize tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu nyingi zako zimeharibika sana, kwa sababu ndiposa kufanyike hivyo, na milango iliyofunguka ni Mungu aliyekuhaidia, lakini mume wako ama mke wako hakuwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiposa ule mwanaume alipoangalia mtoto akaona huyu hawezi pona, ama vile analia kichwa, msaada wa huyu mtoto haugetokana na mzee.
Amen.
Ni mama alikuwa naye.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati mzee alipopea mjakasi, akakaa na ule mtoto sana kwenye magoti. Kuna watu wengi katika maisha yetu tumewaaminia baraka zilizo zetu, na imefanyika ikakufa kwenye mikono ya watu wasipojua. Na ndiposa ninasema leo, chochote kitasaliwa hapa ni lazima kidumu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati huyu kijana aliyopewa mtoto apelekee mama, juana uchungu wa ule mtoto mahali alitoka.
Amen.
Alikaa kwenye njia.
Amen.
Kuna mtu anaweza kukukaishia baraka zako. Kuna mtu anaweza angaliaga ndoa ikienda kuingia kwenye.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata sio wachungaji wengi.
Amen.
Wacha niseme hivi, hata kama mimi ni mchungaji.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uchungu ulio wangu ni kukaa hapa nikipiga magoti kila mara. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuinulia mtu mkono jambo likose kutimia, nasikiaga vibaya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiposa nasikiaga uchungu sana nikijua wakati utatoka hapa uende tena huko chini utapandiwa madhabahu ingine isiyojua baraka ya huyu mtoto mahali imetoka.
Amen. Amen.
Baraka ya ndoa yako mahali imetoka.
Amen.
Kwa hivyo anaweza fanya jambo lolote, na Shida itakuja, ana dawa ya kuponya mtoto.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani, hata wengine mnaamini kwa TV hawana dawa ya kuponya ndoa yako.
Amen.
Hawana uwezo wa kunena kwako.
Amen.
Ni waongea uwe kwa sababu hajui sosi ya huyo mtoto mahali alitoka.
Amen.
Na ninasema mtoto ni wa aina nyingi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mwanaume, ninashukuru sana kwa sababu hata kama mwanaume ule alikuwa mzee, aliamini bibi yake.
Amen.
Bwana wako anaweza kukuaminia jambo. Nditi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Manake wakati alijua huyu mama, haleluya, ako na uwezo kwa sababu anajua MUNGU.
Amen. Amen.
Na MUNGU wa mke wangu anaweza fanya huyu mtoto apone.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninashukuru MUNGU jioni ya siku ya leo. Kuna wazee wako hapa wanajua wake zao ni waombezi. Na kuna wanawake wako hapa wanajua mabwana zao wanaweza omba. Lakini kuna wengine ujielewi na ujijui. MUNGU atusaidie leo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini shida ni kuwa nani unapelekea. Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali mzee akufanya werevu ni kupeana mtoto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuna mtu atakubebea imani.
Amen.
Atakaa na anyamaze ndiposa hiyo baraka iweze kuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ninashukuru MUNGU. Manake nyumba Elijah aliyejengewa na mama Gehazi hakuibomoa.
Amen.
Kama Elisha alitoka kwake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati alipoletewa mtoto akamuona mtoto hako tena, alimpeleka kwa ile kitanda akamfunika.
Amen.
Niko na kitanda kwako unaweza kupeleka shida zako.
Amen.
Kuna mahali umenijengea kwa moyo wako.
Amen.
Unaweza niaminia.
Amen.
Na ndiposa wakati shida ziko unasema MUNGU. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mchungaji wangu mambo anayenielekeza. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipompeleka akalalisha huyo mtoto.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na akapigia mume wake simu ama akamtumania. Akamwambia ninataka unitumanie farasi dakika na wakati huu. Sitaki tusome, tutakaa sana.
Amen.
Akamuuliza ni ya nini? Kuna maneno nitaishi nayo katika moyo wangu kuhusu hali ya mambo MUNGU aliyeninenea.
Amen.
Na baba Koi asiweze kujua.
Amen.
Kwa sababu mtoto kufa, hatuoni mwanamke akisumbuka kuambia bwana yake, umekaisha mtoto kwenye njia na ulimbeba akiwa mzima.
Amen.
Kwa nini unanirejeshea mtoto akiwa amekufa?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
No turuteirwo wira atumia muno. Ndiposa mwanamke aweze kuangalia sana na aseme hata hujui ule mtu wa MUNGU nilimweka hapa ndiye amenipea huyu mtoto, na wakati ulienda naye ulienda kumchawi huko.
Amen.
Umeniletea akiwa amekufa.
Amen.
Wengi wanapigisha miguu sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akapigia mume wake simu akamwambia nitumanie mtu mmoja na farasi. Soma hiyo malisa usikie.
Amen.
Sitaki kuisoma maana muda hakuna.
Amen.
Akamwambia nitumanishie. Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia ni ya nini? Haleluya.
Amen.
Akamwambia hakuna shida, kwa sababu alijua MUNGU wa Elijah aliye